Yangu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Mungu anasema utakaporudi kwa moyo wako wote, utakaporudi kwa akili yako yote, utakaporudi kwa nguvu zako zote, ndipo Bwana ataanza kukusanya hao watu walioko mbali na wewe, ndipo Bwana ataanza kukusanya kila kilichotawanywa mbali na wewe, ili apate kukileta karibu na maisha yako. Sikia, Mungu anajua hitaji lako, shida yako tu anayotaka, hitaji lako kwa Bwana analotaka ni wewe kuamua kurudi pale mahali Mungu anataka uwepo, ili Bwana apate kusogeza vile vitu ambavyo vilikuwa vimetengwa mbali na wewe vipate kuwa karibu yako. Tatizo lako ni kurudi tu, shida ni kurudi mahali Bwana anataka uwepo.
Haleluya! Sikia, nimesema kuwa tayari. Utayari wa mtu unamfanya Mungu awe tayari kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Kwa nini? Unaweza ukawa haupo tayari, Mungu akawa tayari yupo ameshaandaa mpango wa kukutendea, lakini kwa sababu wewe hauko tayari, haujajisogeza karibu na Mungu, Mungu ana mpango tayari wa kuwarudisha Israeli mahali pao walipokuwepo, ambapo Mungu aliwaahidia baba zake ya kwamba waliokupelekwa utumwani, ipo siku atarudia katika nchi ya Kanaani ambayo mimi nimewapia baba zao. Lakini ili waweze kurudi ni lazima waweze kurudi kwangu. Sikia, utayari wako wa kurudi kwa Bwana, ndipo Mungu anarudi kwenye maisha yako. Sikiliza mwana wa Mungu, Mungu bado hajakuacha. Unayemwacha Mungu ni mwanadamu, anayemwacha Mungu ni mtu mwenyewe, wala Mungu amwache mwanadamu. Ikitokea Mungu amemwacha mwanadamu, maana yake kuna mahali mwanadamu amemwacha nani? Mungu mwenyewe. Haleluya!
Amen.
Kama umemwacha Mungu ni sahihi Mungu.